Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini kwenye majadiliano yetu ya siku ya leo, ambapo tuko na wale wasaidizi katika kile chumba cha upasuaji pale hospitalini. Siku zote kuna yule daktari ambaye anatekeleza jukumu zima la upasuaji, lakini yule daktari anapotekeleza lile jukumu lake, kuna yule ambaye huwa ni msaidizi wake ambaye anamsaidia katika mambo kadha wa kadha pale ndani katika chumba cha upasuaji. Je, ni majukumu yake ni gani katika wakati zoezi la upasuaji linapoendelea kwa mgonjwa ambaye anafanyiwa upasuaji pale katika wodi ama katika hospitali fulani? Niko nao wanachama wa wasaidizi wa wapasuaji hapa nchini ambao wataweza kutueleza kwa kina zaidi. Je, majukumu yao ni gani katika kile chumba ama katika ile wodi wanapofanya lile zoezi la upasuaji, na je, ni changamoto gani ambazo wanakumbana nazo? Na jana kama vile hapa ambayo taarifa ambayo tuliweza kuonyesha hapo awali ni kwamba wanasema wanahisi kwamba serikali imeweza kuwasahau, imeweza kuwatelekeza na imewasahau kabisa katika ile majukumu ambayo yanafanya na mchango wao katika huduma ama utoaji wa huduma za afya kwa wananchi hapa nchini. Niko naye Bwana Dennis Okech ambaye mwelekezi wangu ameniambia kwamba ni mlezi, lakini yeye ni kama msimamizi wa wanachama hao, na pia niko naye Julia Maina ambaye ni mweka hazina wa chama hicho. Karibuni sana. Mtaweza kuanza nawe Bwana Dennis Okech. Tueleze kwa kifupi kuhusiana na chama chenu. Uanzilishi wake kilianza lini na ni majukumu gani ambayo nyinyi kama wasaidizi wa wapasuaji ambao mnatekeleza katika hospitali? Karibu.
Asante sana kasichana.
Naam.
Kwanza mimi kabla ya chama, mimi ni mkurugenzi wa medical school ambayo inaitwa Tricent School of Medical. Tunawafunza watu kwa field ya health na kuingia kwa hii chama yetu ya inaitwa Pota Kenya. Pota Kenya ni wale wanachama wenye wamekuja pamoja na ku fight for their rights juu serikali wametusahau kidogo. Ukiingia pale theater kuna wale surgeon wenye wanafanya operation na wenye wanawasaidia ndio hawa wanaitwa wanachama wa Pota Kenya. Hii course ni mzuri juu kwa nchi nzima kila college wanataka wafunze hawa juu wanaendelea vizuri kwa kusaidia hao masurgeon. Sasa tulianza hii course miaka wa 2007. 2007 wakaanza colleges wakaanza kufunza hawa na mpaka leo 2024 hatujapata serikali kuwa post. Unajua kuna kila kada, kuna kada ya nursing council, unajua kuna kada ya medical lab.
Naam. Naam.
Sasa hii theater ndio wamesahau kidogo, na ndio maana juzi tukakuwa na mkutano tukasema lazima tuongee na serikali ndio waweze kupea hawa watu wetu kazi. Wamesahaulika kidogo, na tena sio kazi pekee, ile kiwango cha kulipa sasa hii unapata kuna mahospitali hii private wengi wanawapea kazi, lakini wengine wanalipa juu, wengine wanalipa kidogo. Na sasa tulikuwa tunataka tu harmonize tupate at least wakuwe walipwe na serikali under this scheme of work. Yeah.
Kabla pengine tutuingie kwa kindani swala zima la ni maswala gani ambayo mngetaka serikali iangazie zaidi. Je, ni majukumu yapi ambayo mnafanya sana katika kile chumba? Mmesema kwamba nyinyi ni wasaidizi. Je, majukumu yenu hasa ni gani?
Pale theater unajua kuna instruments hizo wanasaidia madaktari kuleta hii instrument. Kuna ile inaitwa set. Kila surgery iko na set yake. General set, ile normal surgery watu wanaingia, mgonjwa ameingia pale na anafanyiwa operation. Sasa hawa ndio kama wanatumika na madaktari wanawasaidia shika mgonjwa hivi, hii dawa ndio inawekwa hivi, so hao ndio wako pale, so wanasaidia hao masurgeon.
Oh, naam.
Na ukiangalia masurgeon wengi wanapenda hawa ma theater techs kuliko hao kada zingine.
Naam.
Yeah, so hawa ndio wako very fast juu wanafanya hiyo Kazi kwa undani. Serikali walikuja na hii curriculum hii ya kutrain hawa watu, na sasa wanafanya hata mtihani ya serikali inaitwa assessment, wanakuwa assessed pale na wanapewa cheti ya kufanya kazi. Sasa shida ni hawa wamepewa cheti na serikali na wengi wao wako nyumbani, ama unapata mtu anaingia kwa hospitali private alipi vizuri juu hakuna ile streamlined kada yao. Hii ndio shida yenye tuko nayo, na kuanzia ile siku tuliongea, nataka serikali asikie hii maneno na make sure that watu wetu wamepewa kazi.
Zuia tu hapo kidogo, zuia hapo tu kidogo, kwa sababu nitakuja kwa hilo swali.
Hasa kwa
Nikiruka kwako Julia, je, unadhani ni changamoto gani? Bila shaka mmeweza nyinyi wenyewe mko katika nafasi hiyo, ni changamoto gani ambazo mnapitia katika majukumu yenu ama katika kutekeleza majukumu yenu?
Asante sana. Kwa majina naitwa Julia Maina. Mimi ni mhudumu katika Kiambu County na kwa sasa ni mimi mweka hazina wa Porter Kenya. Na kama mwenzangu alivyosema hapa Dennis, kuna changamoto mingi ambazo tunapitia katika hii kada. Ni kada ilianza muda pale nyuma kidogo,
Pengine ilianza lini kukua na uhalisia?
2000, 2007. Kwa hivyo ni kada imekuwa ikiendelea kwa muda, na kwa sasa ni vile watu hawajakuwa wakielewa sana, lakini katika hii kada ni hawa wanafunzi ni kama wale nurses, wale clinicians, kwa sababu hawa surgeons hawawezi fanya kazi bila hawa theater techs, na ndio wale watu muhimu sana katika pale theater, kwa sababu surgeon huyu ni ule right hand man wake. Kama mwenzangu alivyosema Dennis, pale katika chumba cha upasuaji kuna specialized cases na kila case iko na set yake, iko na vifaa vyake vya upasuaji. Na hawa tech since ndio wamekuwa kwa hii field for long, ndio wanaelewa hizi instruments, hizi vifaa ni vingi sana. For example, kwa ile kesi ya mifupa tunatumia vitu mrefu na mingi zimejaa katika ile set. They know kila kifaa ni cha upasuaji mgani na ni wakati mgani inahitajika. Kwa hivyo huyu daktari, huyu surgeon anategemea huyu mtu sana, huyu ni yeye macho ya huyu surgeon. Ndio akikwambia hata hauhitaji kuambiwa, anajua kitu ya kwanza kama ni kukata ni kisu inaanza. Ile kifaa ingine inafuata ni yeye anajua. Kwa hivyo kuna vile hata wanavipanga, ndio akikata akiweka chini ushampatia chenye kinafaa pale. Na imefika mahali tukaona hawa wafanyikazi wetu kuna vile wanakuwa intimidated, wanapuuzwa na wenzao katika pale theater. Unapata maybe mtu anafanya kitu anamwambia haikuwa ifaa ifanywe hivi. Kuna ile njia unafaa kumwambia, na sometimes tunaona ni kama ni competition between wale nurses na hawa porters, simply because wanaelewa ile kazi yao kwa undani, na wakati mwingi unapata kuwa unaona hawa madaktari wakuu wana prefer sana kufanya kazi na hawa porters kwa sababu ndio wamekuwa katika hii field kwa muda mrefu na wanaelewa. Ikikuja ni wakati wa sterilization, hawa porter bado ndio wanajua. After ile upasuaji, kuna ile njia ya kutengeneza hizi vifaa tunaiita ICP. Kuna vile zinaoshwa, kuna zile njia zinaoshwa, tumepewa guideline na kuziosha. Ni yeye anachukua zile vitu anazitengeneza, akishaosha kuna the process tunatumia inaitwa sterilization, ndio wanajua kufanya hii kazi. Having wanaangalia kuna zile guideline tumepewa because of infection kwa mgonjwa na pia kwa theater, na that's why kuna vile zinapangwa na anajua after hii case tunafuata kesi fulani. Kila case kila inakuja na instruments zake, zile vifaa. Kwa hivyo anajua leo tuko na list kama ni ya cases kama tano, different cases. So kwa ile mpangilio yake ya siku amepanga zile five sets for these five cases for the day. Na kuna ile turnaround muda pia, kwa sababu hapa tunafanya kazi na muda. Na muda unapata kama ni kesi ya mifupa totoni inaenda masaa kama 2 ama 45 minutes depending na Uharakishaji wa ule daktari mkuu. So anajua immediately tukitoka hapa, hizi vifaa nitazipeleka pale, nitaziosha hivi, nitazipanga hivi, masaa yake ya kupika ni hii kwa ile sterilization, na from there zinafaa kuwa zimepangwa kwa those racks within this time. Kwa hivyo kuna pia ile turnaround tunapata. Unapata wakati mwingine hata wale nurses who are their seniors, they are not willing kusaidia hawa watu, yet hata wao, we are here tusome sisi wote na tusaidiane. Hawataki kusoma, wanaona hawa ni juniors wao wanasoma wanaona kama hawajafanya nursing kama hao, so hawana ule ujuzi, wanasahau katika hii course lazima ukuwe na ile basic ya nursing, BSL, ACLS, first aid, shauri. Wakati mwingine kuna kuanga na emergencies in theater, kuna resuscitation, huyu tech anajua kufanya resuscitation, CPR. Kuna bleeding, anajua ku arrest bleeding kwa sababu ni amekuwa na ule daktari mkuu pale katika upasuaji. Kwa hivyo anaelewa hizi vitu zote. Wakati mwingine unapata pia wanafanya masaa mengi kuliko wale nurses. Unapata mtu anaambiwa aende mpaka 24 hours, maybe hakuna mtu wa kucover, but there is a way you do local arrangement, mna tafuta mtu mwingine. Hii kazi ni ngumu kusimama na daktari pale, kama hii upasuaji ya akili inabeba even 16 to 24 hours. Kwa hivyo utahitaji mtu mwingine wa kuchange na yeye, at least you take a break, kwa sababu the main aim hapa ni to have a successful surgery to this patient.
Pengine nikibaki kwako Julia, ni kwamba kama ulivyosema kwamba mara zingine mnapokuwa katika kile chumba ama mnapotaka kwenda kutekeleza majukumu yenu, baadhi ya wauguzi wengine huhisi ni kwamba mnaingilia kazi yao.
Yes, please. Yes.
Je, unahisi kwamba bado mchango wenu haujakumbatiwa vizuri, yani mchango wenu ama majukumu yenu bado hayajapokelewa vizuri katika sekta ya afya vilivyo?
Asanti kwa katika our line of duty and especially kwa mahospitali za serikali hawajabeba hawa watu kwa uzito. For instance, ukienda kwa most of hizi hospitali za kibinafsi, akina MP Shah, to surprisingly unapata in charge of the department it's a tech. Huyo ndivyo ufike, wewe ni mkubwa wa department, uko na masomo, uko na ujuzi, umekuwa na wale madaktari katika theater for long na hawa ni watu wako na experience. Though tunajaribu kuengage serikali, tunashukuru especially kwa some of the counties wamechukulia hii maneno kwa urahisi, na tunapata some counties wanajaribu kuengage theatre techs. Kiambu County being one of them. Lately wako na ile post ya wale wahudumu. Unapata masomo yao na ya hawa nurses iko at par kwa sababu they are trained, wanaassessiwa na serikali kama venye nurses wanafanya mtihani ya serikali kama ile nurses wanafanya. Kwa hivyo hii jambo ya kusema hawajasoma, hawana ile basics of nursing, tunaona pia wanajaribu kuwa intimidate to an extent. Unapata mpaka pale katika chumba cha upasuaji wanawalimit kufanya vitu na hata wakiwalimit kufanya hizi vitu hawatafanya wao wenyewe, utapata maybe something was left ama negligence.
Naam.
Unaona?
Zuia tu hapo hapo kwanza Julia, nitarudi kwako. Pengine nikija kwako Bwana Dennis.
Yes.
Je, kama vile alivyoeleza Bi Julia kwamba hiyo ubaguzi wa kikazi kuonekana kwamba bado hamjasoma vilivyo kuhusiana na swala zima la masuala ya afya ama uuguzi. Je, hii inaathiri vipi utendakazi kwa yule ambaye anaona vile pengine bado ni mwanagenzi, mgenzi namaanisha intern, ako pale ameona hali ni kama vile. Je, hii inamwathiri vipi katika utendakazi?
Pale kitambo ukiuliza watu kwa street unafanya kazi gani, watu walikuwa wajua daktari, mimi ni nurse, mimi ni mtu wa lab, mimi ni clinical officer.
Nesi, naam. Naam.
Sasa hii kazi ndio ni mpya, ni mpya kwa serikali. Ndio sasa tuliform hiyo Pota Kenya ndio tujue vile hawa watakaa namna gani kwa hii theater wanafanya kazi. Hii course preparative, watu wengi hawako wanaijua.
Shule mingi walianza polepole polepole na kakuwa na demand, yani kila mtu sasa anataka kutrain hii course ya perioperative. Ndio maana tukaenda kwa tukaform hii POTA Kenya. Maana POTA Kenya ni nini? Kuregulate. Juu hatungependelea pia kila mahali wamefunzwa yenye serikali hawajakubali na hiyo curriculum yao. Lazima tukuwe na curriculum nzuri na ni nini wanafanya, ndio at least wakienda pale wanajua kazi yao. So kwa hivyo kama POTA Kenya tulienda kwa serikali na tukawaambia sisi tuko hapa, watu wengi wamefanya hii course na wengine wako nyumbani, wengine wanafanya kazi. Ndio maana tulikuwa tunapigania kwa nini watu wako nyumbani na wamefunzwa na serikali ndio wamewapea hii kibali ya kufanya kazi. So hapo ndio kuna tatizo. Lazima tuangalie matatizo iko, ndio tukakuja tukasema kwanza lazima wapewe hiyo cheti. Unajua kwa medical field lazima kuwe na hiyo cheti inaitwa license. License ni ile kibali, kitu kifanyika pale unaweza pelekwa kotini. So lazima ukuwe na watu wenye wanakuangalia ukienda kotini ulifanya kazi vizuri ama ukufanya vizuri. So hiyo tukaenda kama POTA Kenya, tukaenda kwa serikali, Ministry of Health, wakakubali kuwapea cheti. Cheti wanapata kila mwaka wanapata cheti na wana renew. Sasa hiyo cheti imekubaliwa na mostly watu wa private. Kwa nini serikali hawezi, wametupea cheti lakini watu wako nayo nyumbani? Kwa nini wasipee hao cheti na wafanye mambo ya posting, wapost kwa kila county, wapost au wafanye kazi ndio wafanye kazi. Ndio maana hii shida inatokea, uko na cheti lakini serikali hawajaanza mambo ya posting. Kama POTA Kenya tumejaribu, tumeandika barua. Kuna hii KHPOA. KHPOA ni Kenya Health Professional Oversight Authority. Hao wanaangalia hawa watu wote, wanaangalia manurses wanafanya. Lazima ukifanya kazi kuna mwenye ako juu yako anakuangalia unafanya kazi namna gani, unaenda kombo ama uendi kombo. Kama unaenda kombo unaambiwa kuja hapa katikati, hapa hii ndio njia. Sasa tukaenda pale kama POTA Kenya tukapeleka mambo yetu. Ndio serikali walisema mwaka jana kila mtu anafanya kazi kwa hospitali lazima kuwe na hiyo license, hiyo cheti. Juu kitu inaweza fanyika pale kwa mgonjwa. So lazima tukue tunaangalia ulifanya hii kitu vizuri ama hukufanya vizuri kulingana na masomo yako. Sasa hii POTA Kenya tukaenda pale na wakakubali, kama sasa wanapeana hiyo cheti inaitwa KHPOA. Sio POTA Kenya peke yake, kuna hizi kada zingine orthopedic and trauma wanapewa.
Pia wanahitaji.
Kuna hii community health pia wanapewa. Sasa sisi tunaangalia hii POTA Kenya na ndio wako wengi zaidi. Hata sasa hii ukienda kwa mashule mingi hapa nchini wengi wanafunza hii POTA Kenya. Ndio maana tukasema lazima tuangalie kwanza kama POTA Kenya training yao iko vipi, ndio wakienda pale kwa madaktari wako sawa. License wanapata ama wapati. Hapo kidogo ndio tulikuwa na tatizo la serikali kidogo, waliwekea license juu kidogo, na bado tunaongea, waliwekea kupata license 10,000 na unajua huu mtu na unataka license ya 10,000 lakini ako nyumbani, hajaenda kazini.
Hajaanza kufanya kazi.
Sasa atapata hii pesa wapi hii 10,000? Ndio maana tunataka kusukuma serikali wawapee kazi. Ukipea mtu kazi then umuulize license iko wapi? So unaona hapo utakuwa unazalipa. Na sasa ukikaa nyumbani na umepewa kibali na serikali, sasa uko nyumbani hujapewa kazi. Unaitwa tu kalocum kidogo ya private 10,000, 20,000, 30. Tunataka mtu anafanya kwa serikali, kwa hospitali at least akuwe na house allowance, ndio? Amefanya kazi vizuri, akirudi nyumbani alale vizuri, ndio akiamka tena asubuhi anaweza fanya kazi yake tena, akuwe na hii risk allowance kama hao watu wengine. Unajua huwezi fanya kwa theater pale na ukose risk allowance. Juu hapo kuna magonjwa mingi, lazima mtu ajikinge. Unapata hapo ndio kuna mambo. Kwa theater ndio kuna mambo. Juu kila mtu akiwa na hiyo complication ya mwili wanaenda kwa theater.
Nilitaka kukuuliza, je, mtu ambaye amesomea hii nafasi hii ama kazi hii ama taaluma hii, je, anaweza kujiajiri mwenyewe?
Yes.
Lakini ngoja kwanza usinijibu hapo, zuia kidogo, nitakuja kwako Julia. Je, mko na mkataba wa maelewano wa kikazi? Na inamaanisha je, mko na CBA yenu?
Kwa sasa hatuna, na that's why tumekuja kama POTA we are in the process.
Naam.
We are in the process ya kuitengeneza kwa saa hii. That's why we had our AGM on Saturday. Ndio now we are coming up to line up on this. Ndio sasa hawa pota wawe na rights za kupractice kama muuguzi yoyote katika Kenya, na kila mtu to be comfortable. Si kukiwa kuna makosa kila mtu anainua shingo kwako. Tutakuwa hapo sisi kama pota kusimama na wao na pia kufuata our CBA specification.
Je, unahisi kwamba ukosefu wa hii CBA ndio imewaletea hizi changamoto zote, na kwamba ni kwa nini imewachukua muda mrefu? Kwa sababu mmeniambia kwamba mlianzisha chama hiki mwaka 2007. Ni kitu gani pengine ambacho kilitokea ambacho kikafanya kwamba kikawapatia muda mrefu ama kumewachukua muda mrefu kutengeneza mkataba huu?
Ambacho kile kitu kimekuwa kimetufunga kwa muda ni vile watu hawajakuwa wakielewa sana kuhusu hii pota. Imekuwa lakini haijakuwa known. Na that's why for now tunasimama kusensitize. Tutakuwa tunaenda all over the country sensitizing watu wajue, ndio kwa wale hawaelewi haswa kazi ya hawa pota ni gani, kwa sababu wakati mwingi ukienda katika mahospitali wenye wako huko, kitu ya kwanza unapata ule muuguzi anaulizwa, wewe kama pota, wewe kama tech, kazi yako ni gani unafaa kutekeleza katika theater? Anamueleza hivi na hivi, hivi ndivyo unafaa kufanya, sifai kufanya hivi. Unapata ule mtu ni kama ana undermine, anaona huyu mtu cha kwanza hajasoma, cha pili hana union, cha tatu hana CBA. Na sasa venye tumekuja kugundua serikali ikatushika mkono kama vile private practitioners wametushika mkono, tutakuwa mbali. Na tunajaribu sana kuengage na ile serikali iweze kutu accommodate, kutu accept in, ndio tuweze kumove on na tuweze kupea our Pota Kenya wakati rahisi wa kufanya kazi na to be comfortable. Si ufanye kazi then ukifika kwa nyumba una expect ka call something haikuenda vizuri na kila kitu ni unaekelea.
Naam, na je, unahisi kwamba ukosefu wa hiyo CBA ndio umechangia changamoto zote?
Kidogo sana, si sana CBA si sana kama kutoshikwa mkono na serikali na kutu accept. Because the moment wata accept hawa watu waitikie kuwapa ujira katika hospitali za serikali, kila mtu ako in an open field. Kila mtu ataona hii ni kada imekuwa recognized na serikali and I'm very safe. So kutoka hapo tutaweza kuendelea na mbele.
Okay, bila shaka. Naam, nikimaliza kuja kwako Bwana Dennis, je, mtu anaweza kujiajiri na ni changamoto gani zinazokujana na mtu kukosa kufanya haya majukumu ama kupractice kwa muda mrefu? Umesomea, umemaliza, umekaa pale nyumbani, hujapata na mahali kwa kwenda kuweza kutekeleza hayo majukumu ama kufanya mazoezi. Je, hii inamzuia vipi ama inamfunga vipi yule mwanafunzi?
Asante sana. Ukiangalia hiyo curriculum yao ilifanyiwa na serikali, wengi wao pia wanafanya hii kazi ya health service support, yani wanasaidia kwa department zingine. Unapata mtu amefanya hiyo program, akikosa hapa kwa theater pia anaweza saidia manurses na pia kwa, unajua kwa hospitali kuna departments. Yeah, kuna department mgonjwa akikuja akiingia kuna accident kidogo wanaenda pale wanachukua wagonjwa. So si lazima akae pale kwa theater, but kuna kazi mingi yenye serikali imekuja na a wide scope ya hii course. Na shida kubwa sana ni kama Pota Kenya tumeandikia serikali, tulianza 2019 hii Pota Kenya tuli form 2019, tumesukuma sukuma serikali kidogo, na unaona sasa hii wanapata license. Kwa hii Pota Kenya wanapata license yao ya kupractice. Ndio nao unauliza, kuna mtu anaweza pia kufanya kazi yake.
Kujiajiri.
Yes, unaweza enda pale ufungua hata hospitali na uko na license pale umepewa. Sasa pia unaweza anza hapa hapa ujiajiri. Na kwa sasa serikali wanapeana certificate na diploma, hakuna degree. Ndio sasa mimi kama patron bado tunasukuma serikali hizi ma university. Unajua pale training wamefanya. Kuna colleges wengi wamefanya hii training. Sasa mtu hawezi fika pale amefanya certificate na diploma amesimama pale. Lazima mtu akuwe aendelee mbele.
Asonge mbele.
Asonge mbele apate hiyo degree, masters akiendelea mbele. Sasa hiyo line ndio sasa tunasukuma kama Pota Kenya, hiyo ndio sasa cha kazi yetu. Tunataka make sure tuandike barua kwa kila mahali hizi universities, University of Nairobi, University KU and the rest, waanze hii kuweka curriculum ndio watu wasimame pale kwa diploma. Kwa sasa hii Pota Kenya tumesimama kwa Kwa diploma, lakini unapata kuna nchi zingine kama South Africa wana offer degree na zingine pia huko nje wameanza degree. So unapata watu wetu wakimaliza wanawezaenda nje, na wangapi wanawezaenda nje? Unajua kuenda nje pale kuna tiketi ya ndege nini, kazi mingi. Tumependelea at least serikali wasisimame kwa hii diploma yenye iko tu sensitize watu kama Poda Kenya, tutaongea na ma universities waanze kuoffer degree in this, ndio sasa hata wanaanza wakipata na hiyo degree wako na hiyo knowledge, know how ya kuanza hiyo hospitali kubwa na wanaweza employ watu wao ya Poda Kenya. But sasa hii naweza sema kama Poda Kenya tumeachieve mengi kuanzia sasa license na vile umesikia, nimeona watu wengi wanakuwa employed kwa counties sasa hii kama Kisumu nimeona wameenda Mandera, Garissa, Nakuru, Kisii nimeona wanapewa kazi, lakini tunataka ikuwe kazi yenye kuna ECBA. Tunajua mtu wa certificate ya Poda Kenya akiingia pesa yake ni ngapi, allowance ni ngapi, mtu wa diploma akienda pesa yake ni ngapi ya salary na allowance yake ni ngapi.
Naam.
Hizi ndio tunataka kupigania to make sure that at least wako laini kidogo.
Asante sana. Tumalize na kwako Bwana Julia, hamasa yako ya mwisho kwa serikali tunapofunga.
Hamasa yangu kwa serikali, kitu ya kwanza tunaomba watushike mkono, watuelekeze kama wale wengine, na moso waweze kudeploy our porters in government facility. Shauri kule ndiko kunapo ile kazi mingi na experience and at least tutapunguza hii shortage ya lack of job, kwa sababu hizi soma uko na kile cheti, kwa sababu at least they have license like any other muuguzi. The moment we have those licenses, they are to put into practice. Kwa hivyo shauri langu kwa serikali ni kindly watu support, they be there for us, intimidation iondoke for us to be able to give our best. Thank you.
Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa hii taaluma, lakini muda hauko pamoja nasi. Shukran sana kwa kutenga muda wenu kuweza kujiunga nasi na kuweza kuletoa matakwa yenu kwa serikali, na tunaombea kila la heri. Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kutegea kunipa sikio lako kuanzia mwendo wa saa 6 kamili hadi sasa hivi.
Shukrani.
Niacha nimpishe mwenzangu Abdi Aziz Hashim kwenye habari zetu za saa 7 kamili. Kasichana Masa ndio jina langu, tupatane wakati mwingine. Kwa heri.